Kitabu kinachofundisha uchawi ni Biblia. Sasa nataka niweke wazi, kila Mkristo mwenye Biblia achukue, afungue, angalie. Na hii nataka usome ujue Biblia inafundisha uchawi hadharani. Na ninatoa hapa, sisi kama waadhiri wa Kiislamu tunatoa challenge. Kama kuna Mkristo yeyote, ni Gwajima au zaidi ya Gwajima, yeyote yule anayejiamini ya kwamba anaifahamu Biblia kutuliko sisi, aje akanusha hii andiko au aitishe mjadala aseme ya kwamba ile andiko halipo ndani ya Biblia. Uchawi Biblia imefundisha. Qur'ani, there is no single verse in the Quran that describe about witchcraft. Hakuna aya hata moja ndani ya Qur'ani ambayo aya hiyo inasema karoge hivi, fanya hivi na hivi utaroga. Ni Biblia peke yake. Sasa chochote leo tukufundisha Biblia wewe Gwajima. Kwa kuwa unapenda kutuchokonoa Waislamu, wacha tukuelimishe Uislamu unafundisha nini. Kitabu cha Ezekiel sura ya 5, sura ya 5 mstari wa kwanza. Someni ili andiko wa Kristo pote mlipo. Hatutaki mchezo na dini yetu. Waheshimuni viongozi. Mkichokonoa tunaingia huko ndani mpaka huo Ukristo watu watajua kwamba kumbe kuna mambo haya. Ezekiel 5:1 inasema hii aya inafundisha uchawi moja kwa moja wazi kabisa. Sikilizeni uchawi wa Biblia huu. Nawe mwanadamu, Ezekiel 5:1, nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi ujipatie, ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako. Biblia inafundisha chukua upanga, manake kiwembe, nyoa nywele za kichwa, nyoa na nywele za ndevu. Sikilizeni vizuri nyinyi watazamaji huko. Soma vya Uislamu, sisi Gwajima wewe, Gwajima wewe. Huo uchizi wako pelekea kule soko kwenye Uislamu. Tumekamilika, tuko timamu sisi. Kisha ujipatie mizani ya kupima ukazigawanye nywele hizo na ndevu.
Nafikiri kuna masuala mengi sana ambayo ndugu zetu ni kama vile wana mix kidogo. Kwanza niweze kutoa rai kwa yale ambayo yanaweza yakawa yameweza kutokea, na kwa kweli ninavyoona dalili si nzuri sana, lakini nisiende kwa hiyo kwanza. Ubaya zaidi ambao ameweza kuzungumzia Sheikh Muhoro ni kwamba ametoka tu kwa Gwajima anakuja kuzungumzia kwa Mkristo yoyote. Sasa hapo ndipo mwanya ambao tunatoka. Kaza ingekuwa ni debate kati yao wawili hata tusingeweza kuingilia kabisa, lakini kwa sababu amegusia Mkristo yeyote, sasa ninaomba niweze kutoa challenge kidogo na majibu hapo kwamba amesema pia Biblia inafundisha uchawi. Hicho ni kitu ametoka kwenye akili yake kwa sababu anaongozwa na hisia, anaongozwa na hasira, kitu ambacho maandiko yanapinga kuongozwa tu na hasira. Lakini vile vile andiko alilotoa ametoa akaongeza maneno yake, akaongeza maneno. Ezekieli 5 kuanzia 1 mpaka 5 yote inaisha, hakuna uchawi unazungumzwa hapo. Sasa kama wewe utahitaji kuweza kuweka uchawi hapo, basi utuelezee kwamba uchawi ndio unavyofanyika hivyo, kwa sababu hapo hamna neno. Ngoja tusome kwanza, ngoja tusome kwanza kidogo, maana anaongea baadaye anaweka maneno ya kwake. Alafu haya tuisome hapa kidogo, Tuisome kidogo hii tuweke mambo sawa sawa. Anasema nawe mwanadamu ujipatie upanga mkali kama wembe wa kinyozi, ujipatie ukaupitishe juu ya kichwa chako na ndevu zako, kisha ujipatie mizani ya kupimia ukazigawanye nywele hizo. Nitasoma mpaka mstari wa 4 kwanza, alafu tuone kile alichokuwa anakizungumza na tutamsikiliza tena aone namna ambavyo amemix maswala. Anasema mstari wa 2, theluthi ya hizo utaiteketeza katikati ya mji siku za mazingira zitakapotimia, nawe utatwaa theluthi na kuipiga kwa upanga pande zote, nawe utagawanya theluthi ichukuliwe na upepo, nami nitakupa upanga nyuma yake. Nitafuta upanga nyuma yake, nawe twaa nywele chache katika hizo kuzifunga katika upindo wa mavazi yako, nawe utatwaa tena Baadhi ya hizo na kuzitupa katikati ya moto na kuziteketeza katika moto huo. Katika nywele hizo moto utakuja na kuingia katika nyumba yote ya Israeli. Sasa hata na kuhurumia Muhoro hapa umeona kuna neno uchawi wapi? Uchawi wapi? Au unataka kutuelekeza ya kwamba uchawi ndio unafanyika hivi, basi utueleze, maana ukisema uchawi hapo umeelezwa na hatuoni neno uchawi, wewe utakuwa umetoa wapi? Mbona utakuja kuwa umeingia kwenye mtego ambao ulikuwa unataka kuukwepa eh? Tumieni maandiko kwa haki, kwa haki. Na kwanza unajidai umesoma Biblia. Kwanza naweza nikasema hakuna Muislamu ambaye ameelewa Biblia kama vile unasema. Kwanza wapo ambao wanaweza kusema si hivyo unavyosema Muhoro. Kwanza unaweza ukashusha hadhi yako kabisa kabisa, kwa sababu umekaa kwenye jopo la viongozi. Sasa kama unasema umesoma, hapa neno uchawi umetoa wapi? Hebu tueleze. Na kuloga hapo umetoa wapi ya neno kuloga hapo? Sikiliza, Biblia kwanza imekataa kabisa uchawi. Na kwanza yule ambaye ni mchawi, kuna vitu viwili. Kwanza, Mkristo hapaswi kufanya uchawi, na Mkristo vile vile amekatazwa hata yeye uchawi hauchukui nafasi ndani yake. Hivyo ni vitu viwili nataka nikuongezee hapo. Lakini zaidi ya hivyo viwili, mchawi lazima aingie Jehanamu. Sasa kama Biblia itatufundisha tuloge tuwe wachawi na tunaenda mbinguni, uoni hata uelewi unachokisema. Na hapa anayezungumza ni Mungu. Sasa unataka kuniambia anayesema hapa Mungu ndo anaelekeza? Mbona kama hakuna haki hapo? Kitu ambacho ungeweza kukifanya ni kutuliza jazba, kutuliza jazba. Lakini vile vile sasa uongee ukiwa uko soba. Unajua ukiongea ukiwa na hasira kuna vitu vingine unaweza kuongea ukachanganya, eh? Ukachanganya. Ndio unaona mambo ya uchizi na nini unaongea hapo. Hayo kwa mtu ambaye ni kiongozi ana busara hakupaswa kuongea kama wewe. Ngoja nisome hiyo katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kuonyeshe kwamba wachawi hawana nafasi kabisa katika uzima wa milele, na Mungu hajawahi kufundisha katika Biblia watu wawe wachawi. Lakini Qur'ani inasema ya kwamba Mungu ndio alitelemsha, kama vile Qur'ani imetelemshwa akatelemsha uchawi kwa malaika wawili. Tutasoma hiyo katika Ufunuo 21 mstari wake ni wa 8. Anasema bali, sikiliza bali waoga, hiyo ni pointi ya kwanza, na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo, wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Kwa hiyo wale wachawi wote wataingia katika jahannam. Unaona, Mungu hana nafasi na mchawi, hapana. Ninyi namna gani ase? Kama kulikuwa kuna kitu hakiko sawa kati ya ninyi wawili, makundi mawili, ongeeni nyinyi kama wawili, lakini si kuweka na Ukristo hapo ndani na Biblia. Mnasingizia sasa namna gani? Tunasoma Qur'an kidogo hapo. Kwanza kabla hatujaenda mbali, inabidi uelewe neno, maana neno shehe ni nini, kwa sababu ninapoangalia kauli iliyozungumzwa ya kwamba hata kama shehe ni mchawi, lazima tuelewe shehe ni nani, kwa sababu unavyoongea unaongea umepayuka, yaani umeenda tu baada ya kusikia statement basi unakuja juu. Hiyo haitakiwi iwe hivyo bana. Nahitaji niweze kukufundisha kidogo. Kwanza shehe ni nani? Unaona? Na kwanza katika lugha ya Kiswahili, kwa sababu hili sio lugha, sio neno la Kiswahili, lakini limekwisha kuingizwa. Unaona, limekwisha kuingizwa kwenye Kiswahili. Kwa hiyo linakubalika kama neno la Kiswahili, lakini kwa asili sio neno la Kiswahili. Na hilo lina maana mbili. Hapo nikufundishe Muhoro na wengine ambao mna panic na Bakonji na wengine. Shehe, shehe. Naomba hii nitakuonesha kabisa kwanza. Nikuoneshe kabisa kwanza. Shehe ni nini? Shehe ni nini? Kwanza nikuonyeshe tena, hii siwezi kukusomea bila wewe kuona au wengine wote kuweza. Maana ina maana mbili. Sikiliza kidogo hapa. Sikiliza kidogo hapa. Haya. Haya, hapa inasema maana mbili za neno shehe. Ya kwanza, sikiliza kwa makini.
Mtu mwenye elimu ya dini ya Kiislamu. Hiyo ndio maana ya kwanza, si Muislamu. Chukua weka kwenye akili hiyo kitu bana. Mtu mwenye elimu ya dini ya Kiislamu na ambaye aghalab huifundisha kwa watu wengine, huyo ndio shehe. Ana elimu ya Kiislamu, sio ni Muislamu. Nyinyi hiyo mnatoa wapi? Maana ya pili, mzee anayeheshimiwa kwa ajili ya busara yake na mashauri anayotoa. Hizo ni maana mbili za neno shehe. Ndio unakuta kwenye Biblia kuna maneno mengi yamezungumzia shehe. Shehe walikuwa ni wazee, kwa sababu Uislamu ulikuwa bado haujaja, ukuwa haupo katika Biblia hapo. Ilikuwa ikibeba hii maana ya pili, mzee. Kwa hiyo tukichukulia shehe ni mtu mwenye elimu ya dini ya Kiislamu au mzee mwenye busara. Halo. Sasa baada ya kutoka hapo, kwanza sasa tuone neno Uislamu umetajwa. Mimi sitasema nikiwa na labda na mawazo tofauti. Mimi ninasoma aya peke yake, sishereheshi chochote zaidi tafadhali, kwa sababu sina cha kufanya zaidi. Hapana, nataka tu nichukue tu andiko linavyosema. Nasoma katika sura ya pili. Nasoma katika sura ya pili. Soma katika sura ya pili Quran. Soma katika sura ya pili baada ya udhu billahi minashaitani rajim. Aya yake ni ya 102. Inasema hivi. Ninasoma fafanuzi sasa, fafanuzi kidogo haraka ili niweze kukomboa wakati, lakini wale wako na Qur'an wanaweza kuipitia aya yote, kwa sababu hata hivyo ina maneno mengi kidogo. Au ngoja tu niisome, ngoja niisome. Ninasoma aya alafu nitasoma na fafanuzi ya aya. Nasoma tafsiri ya Farsi. Anasema wakafuata yale walioyafuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleiman. Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakifundisha watu uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani. Na uchawi ulitelemshwa kwa malaika wawili, Harut na Maharut, katika mji wa Babeli. Wala malaika hawa hawakumfundisha yeyote mpaka wamwambie, hakika sisi ni mtihani na wa kutazamwa kutii kwenu, basi msikufuru. Wakajifunza kwao, ambao kwa mambo hayo waliweza kufarakanisha mtu na mkewe na wengine, wala hawakuwa wenye kumdhuru yeyote kwa hayo ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka hawa ni malaika ambao uchawi umeteremshwa kwao, Harut na Maharut, na wakajifunza ambayo yatawadhuru wala hayatawafaa. Na kwa yakini wanajua kwamba aliye hiari haya hayatakuwa na sehemu yoyote katika ahera. Na bila shaka ni kibaya kabisa walichokuzuia starehe za nafsi zao za ahera. Laiti wangalijua hakika wasingefanya hivi. Sasa nimeisoma aya yote kwa utaratibu ili niimalize, sije ikaonekana kama vile inasoma kwa kujipendezea kafungu fulani. Nimesoma aya nzima. Sasa nasoma na fafanuzi ya hiyo aya, tafsiri ya Sheikh Farsi. Anasema hapa chini, Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani. Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleimani kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume. Mwisho wa kunukuu. Sasa sikiliza mwisho wa maneno. Basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleimani hizo elimu za uchawi. Nairudia, basi na hawa wachawi wa Kiislamu humnasibishia Nabii Suleiman hizo elimu zao za uchawi. Naimalizia, anasema basi Mwenyezi Mungu anamkanushia haya, na aya hiyo hiyo inaonyesha kuwa moja, A, uchawi ni amali ya ukafiri. B, kuwa mchawi hawezi kumdhuru mtu ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na C, kuwa mchawi mwenyewe anadhurika kwa uchawi wake. Mwisho wa kunukuu.
Nimenukuu aya na nimenukuu fafanuzi ya Sheikh Farsi na nimemaliza kunukuu. Ni hivyo tu, siwezi kusherehesha zaidi, sije ikanukuliwa tofauti au nikajiwa juu vile vile kama vile ambavyo amejiwa hao. Hapana, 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 hapana. Lakini hiyo tu ni elimu ambayo nimeweza kutoa hapo kidogo, lakini kama kwa sababu kuna kauli umeweza kutoa ya mjadala.
Na ninatoa hapa sisi kama waadhiri wa Kiislamu tunatoa challenge. Kama kuna Mkristo yeyote, ni Gwajima au zaidi ya Gwajima, yeyote yule anayejiamini ya kwamba anaifahamu Biblia kutuliko sisi, aje akanusha hii andiko au aitishe mjadala aseme ya kwamba ile andiko halipo.
Muhoro kama upo on, inawezekana tukajadiliana hata kwa mada hii. Inawezekana kabisa ikajadilika, tuone mchawi ni nani kati ya kwenye Qur'ani ama Biblia. Lakini kikubwa ni kwamba ebu na amani dumu, lakini ukweli ujulikane, ukweli ujulikane, ukweli uweze kujulikana. Aya imesomwa, fafanuzi imesomwa na Biblia imesomwa. Biblia haifundishi uchawi. Hiyo ndio point nataka nimalizie. Haifundishi uchawi. Kama wewe ukiweka maneno yako hapo na ukataka kushingizia hapo, hiyo ni ya kwako. Kama ndio utafundishwa msikitini ni hapo tu, lakini Biblia haifundishi uchawi. Uchawi haufundishwi kwenye Biblia na unapinga uchawi. Rafiki,